Previously on Maisha Series.
Sikiza wewe mwanamke. Usiwahi niongelesha hivyo tena.
Ni about tumalizane, iishe hivyo.
Autolei kwa hii boma. Nigeuze kuku.
Ndoa ni vita ya moyo na nafsi, ni kujifunza kusamehe kila siku, ni kushika mkono gizani na kusema bado niko nawe.
Mwana kolera, mwana kolera, eh.
Mkuu, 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 naomba msaada, naomba umrudishe kakaangu. Ni ujinga tu inamsumbua na wivu. Naomba msaada kutoka kwako.
Achu! Mwana kolera, mwana kolera.
Dennis.
Wangwana, wangwana, binti huyu anakuja, anataka tumsaidie. Wangwana, nifanyeje? Wangwana wamekataa, wangwana wamekasirika sana.
Mkuu, tafadhali mkuu, mkuu, tafadhali, nipo tayari kwa kila kitu.
Hapana, nenda nyumbani, nenda tafuta milioni 1.
Tafadhali mkuu,
Huu ndugu yako ana ujeuri sana, nenda tafuta milioni 1.
mkuu, 1 million mkuu, tafadhali nakuomba.
Usirudi hapa bila milioni 1. Nenda.
Mke wangu,
Ni nini? Sasa sitalala kwa sababu yako. Ni nini?
si unipe mahitaji yangu
Mahitaji gani? Wewe unajua maana ya mahitaji? Unakuanga na mahitaji wewe?
Kidogo tu. Mke wangu, hata Biblia inasema,
Biblia gani? Wewe unasomanga maandiko. Uko na shida gani lakini?
Biblia inasema mwanamke be submissive.
Oh.
Kidogo tu.
So nikuwe submissive but you don't want to do what I want. Hivyo ndo unataka?
Watu
Mimi nikufurahishe lakini mimi nibaki naumia. Can't do that.
tufanye kidogo tu.
Kuna kidogo. Ni nini? Kidogo gani hiyo?
Sikiza, tunataongea maneno mengine asubuhi.
Unaongea maneno gani asubuhi? Babe, mimi nilikwambia kile nataka. Lakini kwa sababu yangu huoni ikiwa ya maana, yako ndo ya maana. Sikiza nikwambie, morning glory ni huko kwenu. Toka hapa. Toka!
Sasa wewe ngoja kwanza nikishachaguliwa kama village elder ndio nitafanya hiyo nini? Sawa. Yes. Ngoja kidogo. Uko na mtu?
Ati kama niko na mtu.
Yes.
Wewe uko na kichwa mzuri.
Nakuuliza kama uko na mtu nione kama nakusaidia. Unaniuliza kama kichwa yangu ni mzuri.
Wewe tembea tembea ukiangalia kila mtu unauliza kama ako na bibi.
Unaona, inatakana vijana kama wewe, hata serikali ilisema at the age of 25 ukuwa umeoa. That's why nilikuwa nakuuliza kama uko na mtu, na kama huna mtu nione vile nakusaidia.
Wewe, unajua unaniwestia masaa. Kama hakuna kitu ya maana unaniambia kuna mahali naenda shughuli saa.
Sasa kijana, na wacha nikwambie wewe, ili wakati niko naenda kuchaguliwa village elder hapa, vijana kama nyinyi ndawanyorosha, ndawatandika viboko.
Wewe mzee, hebu ongea kenye umeniitia hapa.
Mimi nimekuuliza kama uko na mtu kwa sababu niko na msichana, nilikuwa nataka nikupee uoe.
Unipee mimi msichana mimi?
Yes, uoe.
Msichana wako?
Yes.
Kwani huyo msichana ni sura mbaya mwenye unakuja kutafutia mtu?
Oh, huyo ni msichana mrembo.
Sasa sikiza, kwa taarifa yako, mimi niko na bibi, sawa? Niko na bibi kwa nyumba.
Oh, kama uko na bibi ni sawa. But sasa hii kiburi yako acha nikwambie. Ile wakati immediately tu nikichaguliwa nikiingia kwa ofisi kama village elder. Aha. Vijana kama nyinyi.
Kama si kiburi yako na kufungia wasichana kwa nyumba angekuwa pata mzee, sawa?
Haya.
Fikiria hiyo.
Atu unaniambia nini? Wewe unaona vile umeshuka nywele kwa kichwa kama msichana. Unakuja kuniambia hapa nilikuwa namfungia kwa nyumba. Wewe umesikia nilikuwa nimemfungia kwa nyumba?
Wewe mzee, tuheshimiane, sawa?
Wewe toka. Nyinyi vijana siku hizi hamna hata heshima kwa watu wakubwa. Ona vile unatembea hapa.
Hebu simama hapo.
Wewe wapi?
Simama. Ngoje.
Wacha ujinga hiyo wewe.
Unatoroka.
Eh?
Pia wajinga uzeeka.
Wewe ngoja tu. Kuja kama una nguvu kuja. Tukuje sasa.
Usimame.
Tukuje. Kuja kama una nguvu kuja. Wacha tu ile wakati nitachaguliwa hapa. Ile immediate nikichaguliwa tu mtaona vile nitafanya. Wewe ngoja tu, wacha niwatandike hivi.
Usimame.
Ngoja immediate nikichaguliwa utaona.
Usimame.
Ndio breakfast hapa.
Sikiza mke wangu, kama ulininyima chakula cha mwili, hata hiki chakula sikuli.
Ah. Eh?
Wakati ambapo watu wawili wazima wameoana, unamkazia mume wako tendo la ndoa, hapo ndipo unakanyanga laini.
Aha, makubwa haya.
Na ulichonifanyia jana usiku,
Ah, mme wangu, upewe sifa. Ah!
unaona hii kiburi yako, hili jeuri lako, nakwambia siku moja utalia na jicho lingine kama ufunga lingine.
Hey.
Na hiki unachokifanya ni ndoa unavunja.
Ndoa ya nani? Ndoa yangu haiwezi vunjika. We are here to stay. Ndoa. Unaniambia nini sasa?
Kushika mkono gizani na kusema bado niko
Nakupikia, hutaki kukula na kushughulikia unataka za kitandani. Za kitandani ukiambiwa hapa ufanye vitu hutaki kufanya. Nenda huko jisute. Ah.
Subira na heshima tutaimarisha mapenzi yetu.
Next on Maisha Series.
That's my silly silly.
Really? Really babe?
Tembea kidogo.
Mpaka umezima mpaka simu.
Ah, stop.
Babe.
Unatingiza. Yes, yes. Basi hapo.
Alivaa kimya kama mzigo, nyumbani pakawa na baridi. Machoni mwa binti yake akakuta machozi ya siri. Alipoteza njia ya kurudi katika nyumba ya amani. Sasa kila mlango ufunguka unasikika kama lawama. Akatetemeka, kaomba msamaha, lakini muda hujifichi. Moyo wa babu ukapasuka.